Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambao pia ni sehemu ya jamii, hatuwezi kukwepa kwamba kuna baadhi ya watu wachache wanaweza wakajihusisha na mambo kama vile ambavyo utafiti umeshaonesha. Nini ambacho chuo tumefanya? Kwanza niweke kumbukumbu sahihi kwamba ni Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mara ya kwanza mwaka 2019 siku ya graduation, Mheshimiwa mkuu wetu, makamu mkuu wa chuo Profesa B alizungumza waziwazi kwamba changamoto ya rushwa ya ngono itashughulikiwa. Kwa hiyo tayari mkakati tulianza nao kipindi kile, lakini baada ya kupata maelekezo ya mkakati, chuo kimeimarisha kamati ya maadili, kwa sababu sisi mwaka 2019 chuo kilianzisha kamati ya maadili yenye malengo ya kukuza maadili. Lakini tulipopata mkakati huu baada ya kuletewa, chuo kimeimarisha kamati zake katika ndaki. Sisi pale tuna ndaki 7, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa colleges. Tumeimarisha ule mfumo wa kamati za maadili ambao mtakumbuka umezungumzwa kwamba mifumo hiyo imekuwa haina nguvu. Tumeimarisha kwa namna ipi? Nitaendelea kuzungumza. Kwanza tumeanzisha na kusimamia madawati ya jinsia. Kila idara imekuwa na kiongozi ambaye anasimamia madawati ya jinsia. Hii ni kutoa fursa kwa vijana, hii ni kutoa fursa kwa wafanyakazi wanapopata changamoto yoyote ya masuala ya uadilifu, utovu wa nidhamu, masuala ya rushwa, wanapata mtu ambaye wanakwenda kumwambia katika ngazi ya idara. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma katika kupambana na changamoto hii ambayo ipo, chuo kimeanzisha masanduku ya kutoa maoni, na masanduku haya yako zaidi ya 106 na yamewekwa sehemu mbalimbali. Tuna masanduku katika mabweni ya wanafunzi, tuna masanduku katika madarasa wanafunzi wetu wanakosoma, tuna masanduku katika kafeteria, tuna masanduku ambayo tumeweka kwenye sehemu za utawala. Malengo yetu ni nini? Tunataka mwanafunzi ama mtu mwingine yeyote anapoona kuna changamoto yoyote wakati wowote atupe taarifa. Tunachowaomba wadau wetu ni watupe taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu katika mambo haya wakati mwingine mtu anaweza katoa tu taarifa ili kutanish image ya mtu mwingine, lakini hii tunaiweka kama sehemu ya kutoa nafasi kubwa kwa wadau kuweza ku enhance their speech. Lakini katika kuzingatia kwamba ili uweze kushughulikia tatizo ni lazima upate taarifa, na taarifa kama alivyosema mwasilishaji, unapokuja kwenye swala la rushwa ya ngono ni ngumu, kwa sababu ni lazima upate mtu anayelalamika ama upate mtu ambaye yuko tayari kutoa ushahidi. Kwa pia Chuo Kikuu cha Dodoma kimeanzisha mfumo wa kielektroniki mobile app ambayo inawekwa sasa katika sehemu zile ambazo za public. Tutaweka kwenye mabweni ya wanafunzi, tutaweka kwenye madarasa, tutaweka mpaka hata kwenye vyoo, ambao mwanafunzi anapofika pale anazungumza kwamba kuna tatizo gani, au mfanyakazi anazungumza changamoto alionayo. Sisi tunapata ile taarifa bila kujua sauti ya mtu wala kujua huyu mtu yuko wapi, ili tuweze kuishughulikia. Hiyo ndio namna pia tumeona ya ku enhance. Lakini kitu kingine ambacho taasisi yetu imeendelea kufanya na tumefanikiwa sana hapa ni kutoa elimu. Hata jana tu Chuo Kikuu cha Dodoma tulikuwa tuna orientation ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza, first year. Tumezungumza nao wote pale kwenye ukumbi wa Chimwaga na tumewaambia hivi, katika dunia ya leo kitu kitakachokusaidia ni kutoa taarifa, na sehemu za kutoa taarifa ziko nyingi. Kwanza tuna hawa academic advisor. Sio wote wanaweza kuwa na mlengo kama yule aliyetambulishwa kwenye utafiti, lakini mwanafunzi huyu bado tumempatia mkuu wa idara, lakini mwanafunzi huyu bado ana mtu anaitwa dean, lakini mwanafunzi huyu bado tumeweka namba za wanakamati wote wa kwetu ambao wanashughulika na swala hili ya uadilifu na namba za viongozi wa UDOM wote tumezituma kwenye mitandao yao wanaotumia na magrupu mbalimbali. Unapopata changamoto utupe taarifa. Kwa bahati nzuri kuna baadhi wameanza kutuelewa na kutupa taarifa. Lakini chuo kimekuwa kinafanya training kwa wafanyakazi. Tumefanya training hii kwa kushirikiana pia na TAKUKURU kwenye college 7. Tunazungumza kwa sababu jambo hili, ndugu zangu, lazima tuzungumze. Na wakati tunazungumza tunategemea wenzetu kutoka kwenye taasisi zingine watuunge mkono. Kwa nini? Usiposema haimaanishi kwamba tatizo halipo. Na tatizo inawezekana likawepo kwa udogo au kwa ukubwa, lakini unaweza kuliachia. Kitu kikubwa ni mifumo, mifumo ndio tuiweke. Kitu kingine ambacho chuo kinafanya kwa kweli na kimesimamia zaidi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na kuandaa kiapo Cha uadilifu. Mwaka huu tumeandaa kiapo cha uadilifu kwa wahadhiri na wafanyakazi. Hakuna mtu atakayeanza kufundisha bila kujaza kiapo cha uadilifu, ambacho kitakuwa ni moja kati ya sehemu ya kukujenga ufahamu jukumu lako ni lipi. Kama vile viongozi wanapojaza zile fomu za maadili, tumesema hata kiongozi kwenye level ya chuo, hata mhadhiri, hata mfanyakazi wa kawaida, na yeye ni lazima tumuombe atujazie hili, kwa sababu jambo hili ukiliangalia si kwa watoa huduma nao wenye mamlaka kama ambavyo utafiti umelieleza. Kwa sisi hiki kiapo tayari tumeshakiandaa na wahadhiri watasaini kiapo hiki kwa ajili ya kuweza kusaidia hilo. Chuo cha Dodoma kila mara na kila wakati hakiko tayari kuruhusu au kuvumilia rushwa ya aina yoyote, iwe ni rushwa ya ngono, iwe ni rushwa ya chochote kile. Chuo kina zero tolerance inapokuja kwenye swala la rushwa. Lakini kitu ambacho tunaweza kuahidi kama kamati, lakini kama Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kwamba hatutamuonea mtu, lakini hatutamvumilia mtu yeyote ambaye atajihusisha kwa namna moja au nyingine katika kuharibu image, lakini pia katika kujihusisha na mambo haya ya rushwa ya ngono. Na hili niliseme wazi kwamba huo ndio msimamo wa taasisi. Taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma imeendelea na haitaacha kupambana na wale watu wachache ambao wanatupa changamoto kwenye eneo hili hapa.